Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amewataka watafiti na wasomi kuja na majibu ya uhakika yatakayosaidia kuondoa hofu kwa baadhi ya Watanzania juu ya matumizi ya mbegu ya kibayoteki zinazotokana na teknolojia ya uhandisi jeni GMO. Mazao hayo yanayozalishwa kwa wingi kupitia teknolojia ya GMO ni pamoja na mahindi, pamba, maharage ya soya na viazi ambavyo hutegemewa na nchi za Afrika kama sehemu ya kuboresha usalama wa chakula na kuingiza kipato. Hata hivyo, kumekuwa na uelewa wa dhana tofauti kuhusu matumizi ya mbegu hizo kwenye shughuli za kilimo, huku wanaopendekeza wakisema wakulima wakitumia zitawasaidia kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yameathiri shughuli za kilimo katika maendeleo mbalimbali ikiwemo kupungua kwa mvua. Baadhi ya wataalamu wa mazingira wa afya ya binadamu wamezikataa mbegu hizo na kudai kuwa zinaathiri afya ya binadamu, ukuaji wa akili ya watoto na ni chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira. Kutokana na maoni tofauti kuhusu GMO, Waziri Jafo amewashauri wasomi na watafiti kupanua wigo wa mjadala kuhusu suala hilo na kutoa majibu ya uhakika ili kuondoa hofu zilizopo kwenye jamii kama ilivyofanyika kwa janga la Uviko 19. Amesema hofu hizo huenda zinasababishwa na vitu vingi ikiwemo maslahi ya kibiashara, ambapo baadhi ya watu wanahofia shughuli zao zinaweza kufa ikiwa mbegu hizo zitatumika kwenye shughuli za kilimo. Jafo aliyekuwa akizungumza leo Oktoba 25 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa uzinduzi wa Chama cha Bioteknolojia Tanzania BST, amesema wakati mwingine hofu inakuja kwa sababu wananchi hawana elimu ya kutosha kuhusu mbegu hizo.
Na ndio maana kama Watanzania, kama binadamu, we have to decide nini sengine tunaweza kuamua kikawa na merit zaidi kwetu zaidi ya kingine. Ndio maana hapa kuna msuguano wa mawazo, na ndio maana hii sasa ndio makazi yenu ma researchers, muweze kutusaidia na dissemination ya information kwa jamii, watu washibe, wapate elimu iliyokuwa pana zaidi ya kuondoa mashaka. Kama kuna mashaka yaweze kuondoa mashaka, na kama hakuna mashaka hayo, na watu waweze kutoa hizo doubt katika uchumi. Ni kazi sasa ya watafiti kulifanya jambo hilo kwa kina sana katika ulimwengu wa sasa.
Pia amesema mapendekezo ya wasomi na watafiti hao yatakapoletwa mezani ndiyo yataamua nchi iendelee mbele au iachane na GMO, lakini tafiti na mijadala kuhusu suala hilo havipaswi kuzuiwa kwa sababu binadamu anatakiwa kujifunza kila wakati ili kufanya maamuzi sahihi. Aidha, amesema wizara yake iko tayari kutoa ushirikiano ikiwemo kufanya mabadiliko ya kanuni kuhakikisha tafiti za kisayansi GMO zinafanyika kwa weledi bila kuathiri mazingira na uchumi wa nchi.
Ndio maana naambia bioteknolojia duniani, watu wengi inawezekana wenzetu washapiga hatua wako mbali zaidi kwa kuitafasiri na kuipatia majawabu sahihi, vipi wataweza kutunza usalama wa kimazingira na usalama wa watu. Mimi imani yangu, watafiti na wasomi tukikamilisha majawabu ambayo tuyaweke wazi kabisa kwa watu wa kuweza kuelewa, ninaamini Watanzania wataona nini kizuri zaidi cha kuchagua kwa ajili ya kumove forward. Na mimi naomba niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako na taasisi yako, ofisi yangu mimi itatoa ushirikiano wa aina wote endapo watafiti wameona jambo hili na ushauri vizuri, jambo hili ikiomba ofisi lifanye kazi, sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kushughulikia mawazo ya kitafiti na kitaalamu kwa ajili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Kulingana na sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004, kifungu cha 69 cha kwanza na cha tatu kimeweka kanuni ambazo zinazuia uingizaji wa vifaa vya kutengeneza mbegu hizo kwa ajili ya utafiti, ambapo mtu yeyote atakayeingiza mbegu za GMO atawajibika kwa madhara yatakayotokea kwa afya za watu na mazingira. Mwenyekiti wa BST Profesa Peter Msolla amesema chama hicho kitaendelea kutoa elimu kwa kuwaleta pamoja wadau mbalimbali ili kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu GMO na namna inavyoweza kuifaidisha Tanzania. Amesema changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi sio nadharia tena kwa sababu zimeenea dunia nzima, hivyo ni muhimu kuja na teknolojia itakayosaidia sekta ya kilimo kustawi na kukua ili kufanikisha wakulima.
Kama unavyofahamu, matumizi ya bioteknolojia duniani yameleta manufaa makubwa kwenye sekta mbalimbali kama ifuatavyo. Katika sekta ya kilimo, kwa kuwezesha uzalishaji wa miche bora isiyo na vimelea vya magonjwa mbalimbali, kuzalisha aina bora ya mazao mbalimbali yenye uwezo wa kuzaa kwa wingi na yenye ukinzani dhidi ya viuatilifu na visumbufu vya magonjwa na wadudu, pamoja na kupunguza gharama za uzalishaji. Katika sekta ya afya, kwa kurahisisha utambuzi wa magonjwa kwa usahihi zaidi, pamoja na utengenezaji wa chanjo na madawa mapya na yenye ubora zaidi kukabili magonjwa sugu, kwa mfano insulini kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari, homa ya ini hepatitis B, saratani ya shingo ya kizazi, magonjwa ya kuhara kwa watoto rotavirus infections, na chanjo ya VVU, ukimwi na uviko 19.
Majaribio ya mbegu za GMO yaliingia Tanzania mwaka 2008 chini ya mradi wa Water Efficient Maize for Africa WEMA uliofadhiliwa na taasisi ya Bill and Melinda Gates ya nchini Marekani, lakini yalianza kufanyika mwaka 2016 katika kituo cha utafiti wa kilimo cha Makutupora, lakini serikali ilisitisha kwa muda na bado haijaridhia matumizi ya mbegu hizo kwa wakulima. Kwa mujibu wa huduma za kimataifa ya upatikanaji wa maombi ya kilimo kibayoteki ISAAA, hadi kufikia mwaka 2020 nchi 31 duniani zilikuwa zinalima mazao ya kibayoteki, huku nchi mbalimbali zikiendelea na utafiti wa mbegu hizo kabla hazijapeleka kwa wakulima. Nchi 19 zinafanya biashara na kutumia bidhaa za mazao hayo.
Nukta TV,